Kusimama kwa ukarabati wa mabweni katika shule ya sekondari ya Songea Girls kumesababisha msongamano mkubwa katika mabweni mawili yaliyokarabatiwa na kusababisha wanafunzi kulala wawili wawili, jambo ambalo kiafya na kimaadili sio salama. Afisa elimu sekondari manispaa Songea Devota Luungo akitoa taarifa kwa timu ya maafisa habari kutoka idara ya habari Maelezo, amesema serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ukarabati wa majengo yote ya sekondari ya Songea Girls yenye wanafunzi 850 na ambayo ilianzishwa mwaka 1974. Hata hivyo, amesema kasi ndogo ya ukarabati inayofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA imesababisha hadi sasa kukarabati mabweni mawili tu kati ya sita na kwamba mkataba wa mradi ulikamilika tangu Desemba 10, 2018.
Na mradi huu ulianza tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2018 na muda uliopangwa kwamba huo umekamilika ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2018, kwa maana duration ilikuwa ni mwaka mmoja. Lakini mpaka sasa kati ya majengo yote yanayotakiwa kukarabatiwa ni majengo mawili tu ambayo yamekarabatiwa na kukamilika na kukabidhiwa, kwa maana kwamba sasa yanatumika. Majengo ndio haya mnayoyaona, mabweni mawili hilo hapo, ambalo kila bweni lina uwezo wa kuchukua watoto 110. Kwa hivyo bweni lingine la tatu ni lile pale ambalo sasa hivi kwa kweli kazi imesimama. Mtu anayeshughulikia, yani tuseme mkandarasi anayeshughulikia ujenzi huu ni TBA. Kwa hivyo serikali inailipa TBA moja kwa moja na TBA wanatakiwa wafanye kazi hapa. Lakini kwa mwaka mzima uliopita kazi ndio hii ambayo imefanyika. Tunaishukuru serikali kwa maana kwamba imetusaidia kuboresha mazingira na watoto wetu katika mabweni hayo wanafanya vizuri, wanalala vizuri, wanaamka vizuri, na kwa hivyo hata masomo yao yanakwenda vizuri. Lakini kwa kuchelewesha pia mradi huu kukamilika imetuletea matatizo mengine, kwa sababu sasa watoto wanasongamana kwenye mabweni mengine. Lile bweni lina uwezo wa kuchukua watoto 110. Kwa hiyo maana yake watoto wote hao wanalala katika mabweni haya mengine. Kwa hiyo kuna msongamano mkubwa. Kwa hivyo tunaishukuru serikali, lakini pia tunaomba ijaribu ku pressurize watu wa TBA ili waweze kukamilisha hii kazi waliopewa na watoto wetu waweze kuishi katika mazingira salama kama ilivyo lengo la serikali.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Tupoke Ngwala na mwakilishi wa wanafunzi Epifania Lawrence wameshukuru serikali ya awamu ya tano kwa mradi wa kukarabati shule hiyo kongwe ya kidato cha tano na sita ambayo inafanya vizuri katika matokeo ya kidato cha sita kitaifa licha ya changamoto zilizopo.
Ufaulu wao ni zaidi ya 99% katika matokeo yao ya kidato cha sita, wanafaulu vizuri tu. Tunakuwa na division 1 za kutosha, division 2 na division 3, chache sana division 4. Na division 0 huwa hatukosi. Na sisi kama shule pamoja na bodi ya shule, mkakati wetu ni kuifuta hiyo division 0 pamoja na kuiondoa division 4. Kwa hiyo tunategemea kutokana na mazingira haya, uboreshaji huu ambao serikali imekuwa ikifanya mazingira ya kujifunzia na kufundishia, tunaamini kwamba kuna wakati utafika tutaondoa kabisa division 0. Na pia changamoto nyingine tunayoipata katika utoaji wa taaluma ni walimu, na hasa katika masomo ya hesabu na sayansi tuna walimu wachache. Nikitoa mfano kwa sasa kwenye somo la kemia, wanafunzi wanaosoma kemia kama 346, lakini na mwalimu mmoja. Sasa fikiri mwalimu mmoja inakuwaje? Lakini hata hivyo hatujakata tamaa ama hatujabaki hivi hivi, kwa sababu kidato cha tano na cha sita si mfumo, hawana, sio elimu bure. Wazazi wanachangia kiasi cha fedha na sisi tunakodisha walimu. Tunakodisha mwalimu wa physics, hisabati pamoja na kemia ili kuweza kujazilisha yale mapengo. Kwa hiyo wanafanya vizuri, na hivi juzi tu tulikuwa na matokeo ya mock kanda ambao walihusisha mikoa miwili, Iringa na Njombe na Ruvuma. Wanafunzi bora katika masomo yote walitoka shule hii, na wengi tu sana wametoka katika shule hii wasichana. Na pia kwenye maabara zetu zimechakaa, zilijengwa kwa ajili ya kuchukua watoto 40 kwa kila maabara. Lakini sasa kama nilivyosema kwenye maabara ya chemistry watoto 340 na kitu ni ndogo.
Kwa hiyo na imechakaa, zimechakaa. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto, mwalimu anabidi afanye practical moja arudie arudie zaidi ya mara 10 ili watoto waweze kuelewa. Kwa hiyo ina maana kwamba anachelewa kumaliza mtaala wake kama alivyokuwa amekusudia. Napata fedha zisizopungua shilingi milioni 37 kwa ajili ya chakula, vifaa vya kufundishia. Kwa hiyo tuna walimu, watoto wanasoma kwa raha zote. Hata mimi mkuu wa shule natekeleza majukumu yangu kwa raha zote, sina presha ya kufikiria kwamba watoto watakula nini kama ilivyokuwa huko nyuma. Hili tunashukuru sana, inaonyesha kwamba Rais anajali elimu na anawajali sana watoto wa kike. Na hii nitoe wito kwa watoto wa kike popote pale wanaponisikia Tanzania, hata watoto wa kiume wote ni watoto, wasome kwa bidii kwa sababu serikali inatumia fedha, inawajali, inawapenda.
Na kwa upande wa mabweni tunashukuru katika ukarabati wa mabweni yetu, serikali imejitahidi sana. Kwa mpaka sasa hivi tulipofika, mabweni mawili tayari yameshakarabatiwa, lakini kuna bweni moja ambalo bado ndo lipo kwenye process za kukarabatiwa. Nashukuru sana na nampongeza sana Rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa kuwa amefanya kazi kubwa sana. Kwa kweli kulea shule kubwa kama na wanafunzi tupo 850 na kitu. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana aliyoifanya na tunamshukuru sana, namwombea maisha marefu na kazi njema.